TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote, wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika mfululizo wa vipindi vya Reli na Matukio kutoka shirika la Reli Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed. Reli na Matukio leo inaangazia kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Uvinza mkoani Kigoma hadi Musongati nchini Burundi, kipande chenye urefu wa kilomita 282.
Tafadhali wale ambao tumesimama pembeni yao tutawapisha kidogo wakati wanaonyesha ile mikataba ili wapiga picha wapate picha.
Ujenzi utakaogharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 5 ukifadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Tarehe 29 Januari mkataba huo ulisainiwa baada ya ubia wa makampuni ya CREGC na CREDC kutoka nchini China kushinda tenda hiyo baada ya mchakato wa manunuzi. Ujenzi wa reli hii unagusa eneo lenye machimbo ya madini ya nickel nchini Burundi, ikitegemewa kuwanufaisha zaidi wananchi wa mataifa haya mawili.
Utekelezaji huu ni matunda ya makubaliano, yani bilateral agreement, kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Burundi ya kujenga tawi la Uvinza hadi Musongati Burundi kwa lengo kuu la kuunganisha mgodi wa Musongati na bandari ya Dar es Salaam. Kupitia mkakati huu utasaidia shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii kwa kuyafanya maeneo yetu mengi yaweze kuunganishwa au maeneo ya madini yaweze kuunganishwa na bandari yetu ya Dar es Salaam.
Burundi na Tanzania zimekuwa zikifurahia urafiki wa dhati, na tukio hili la leo imekuwa msingi kubwa na fursa za biashara katika nchi zetu. Tunapokutana leo hapa kushuhudia utiaji saini wa mkataba unaomwezesha mkandarasi kuanza kazi za ujenzi wa reli kipande cha Uvinza kwenda Malagarasi na kutoka Malagarasi kwenda Uvinza pale Burundi, ni ushuhuda kwamba nchi zetu zinatimiza ahadi.
Utakumbuka kuwa mradi huu umefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo inaahidi kuhakikisha malipo ya wakandarasi kwa wakati, huku Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akiipongeza AFDB kwa ufadhili huo unaogusa moja kwa moja maendeleo ya watu wa Tanzania na Burundi.
The celebration of the contract signature today, it marks the second key milestone in the project Lifeline. The TRC, Tanzania Railways Corporation, together with the Ministry of Transport in Tanzania and the Ministry of Infrastructure in Burundi, I do congratulate them for their diligent work over 1.5 years in the procurement of the works and also the services that will be signing off in the future. So I want to really congratulate the teams that worked diligently. And I was there with them. We worked very, very hard against a lot of odds to make sure that we get where we are.
Na wadau wengine wote wa maendeleo waige mfano huu. Huu si wakati wa nchi za Kiafrika kupewa fedha ya mkopo kwa ajili ya kula chapati na mandazi na semina. Ni wakati wa kujenga miundombinu imara ambayo itarithishwa kizazi kwa kizazi, ambayo inafungua. Huku ndo kujengea uwezo wananchi kuliko kukubwa, kuwajengea miundombinu wananchi ili waweze kufanya shughuli zinazowaletea maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu, mmefanya ujasiri mkubwa sana. Tufikishie salamu hizi kwa Rais Adesina wa Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na timu yake yote.
Utekelezaji wa ujenzi wa reli hii ya kisasa kwa kipande hiki cha kilomita 282 ni miezi 72. Ujenzi huu ukizingatia usanifu wa viwango kama vilivyozingatiwa katika ujenzi wa vipande vya awamu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza.
Kupitia mradi huu kutajengwa daraja linalounganisha Tanzania na Burundi lililosanifiwa kubeba reli na barabara. Kwa maana nyingine kwamba daraja hilo litaweza kubeba modo mbili za usafirishaji kwa reli na barabara itapita hapo, lenye jumla ya urefu wa kilomita 1 na stations zipatazo 7. Kwa hiyo katika upande huo tutajenga station 7 na vituo vya mzigo na kituo cha mzigo kimoja Msongati. Na usanifu na ujenzi wa mradi huu umezingatia viwango vya standard.
Kufahamu zaidi kuhusiana na ujenzi wa reli katika kipande hiki kinachounganisha Tanzania na Burundi pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa kwa ujumla, Reli na Matukio inaketi na kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kungu Kadogosa, ambaye kwanza anaeleza maendeleo ya utoaji huduma ya safari za abiria kati ya Dar es Salaam na Dodoma kwa treni za kisasa zinazotumia umeme.
Kama unavyojua kwamba tulianza uendeshaji wa awali tarehe 14 Juni mwaka jana. Lakini kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, then from Morogoro mpaka Dodoma, kwa maana Dar mpaka Morogoro, I mean Dar Morogoro Dodoma. Tulianza tarehe 25 mwezi wa 7 na Mheshimiwa Rais alikuja kutufungulia rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 1 Agosti. Sasa kuanzia hapo tunaendelea vizuri sana. Tunaendelea vizuri sana kwa maana ya mwitikio wa watu, operation kwa ujumla, treni zetu, movement za treni zetu. Tumekuwa na changamoto za pale na za hapo na pale, lakini ukiangalia punctuality iko above 90% kwamba treni zetu zinaondoka on time zaidi ya 90% na kitu huko 95, 96. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Na ukiangalia mwitikio kwa wananchi kwa ujumla, unazungumza mpaka tunafunga mwaka amini mwaka huu sasa 2025 kwa maana ya Januari, tunazungumza zaidi ya watu 1,600,000, tunaelekea 700,000 kule wamesha safiri na sisi. Na ukiangalia katika average, kwa sababu ujue kwa mfano tulipoanza tarehe 14 Juni mwaka jana, hatukuanza na treni, tulikuwa na treni moja tu inaenda Morogoro inarudi, inaenda Morogoro inarudi. Baadaye 25 tukaongeza treni nyingine ambayo inaenda sasa inaenda mpaka 25 Julai, tukaongeza treni ambayo inafika Dodoma.
Kwa maana 25 Julai.
Lakini kuanzia tarehe 1 ile tulikuwa tumeongeza tena treni zingine zikafika 3. First November tukaongeza treni nyingine ya mchongoko ile. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ukiangalia serious operations zimetokea kama miezi 6. Miezi 6, mitano, miezi 6. Ukipiga average nazungumzia almost karibu watu 300,000 nasafirishwa kwa mwezi, ambao ni average ya watu 10,000 kwa siku. Kuna wakati mwingine kutokana na high, wakati wa low peak inaweza kaenda hadi watu 7,000 8,000. Lakini unazungumzia watu 10,000 wana move na treni zetu kwa siku. Is something yani katika taifa. Na hiyo ujue kwamba wale watu before maana yake walikuwa wanatembelea magari, mabasi, na ndege. Hatusemi kwamba ni vizuri kwamba hawajapata, lakini maana yake ni kwamba umewapa wananchi option kubwa ya kuchagua kwamba waondoke na ndege, waondoke na basi, waondoke na treni, wa drive wenyewe, unawapa option kubwa. Lakini vivyo in term of value unao save, watu milioni 1 wanaingia kwenye magari, wana nini, mafuta, barabara zetu, pollution inayotokea, lakini traffic kwenye barabara zetu ambazo zingine zinapelekea mpaka kuwa na ajali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba value yake ni kubwa sana, na watu wamesave pesa ile ambayo wangeweza kuitumia tu pengine katika usafiri, wametumia kwenye usafiri kiasi, na nyingine ikaenda kununua chakula, kununua nguo au kufanya mahitaji mengine ambayo inaongeza biashara au inachochea biashara ndani ya nchi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuzungumzie sasa tarehe 29 ya Januari ambapo
29 Januari ndio.
ndio Trilioni 5 zaidi zinaendelea kuwekezwa kwenye ile trilioni 23 na ushee hivi ambayo imewekezwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Ndio. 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 Ndio.
Tunazungumzia kipande ambacho kinabadilisha sasa ile hadithi ya kwamba Kigoma ni mwisho wa reli, kwa maana ya kipande cha kutokea Uvinza mpaka Musongati nchini Burundi.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tupitishe na tuelewe kidogo kuhusiana na mkataba wenyewe ambao ulisainiwa.
Ya kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi wa kisiasa, lakini kwa maono vile vile, na Rais wa Burundi kwa ushirikiano wetu, ushirikiano wao au ushirikiano wa nchi zetu hizi mbili, lakini kupitia kwa marais wetu, kwa sababu si jambo rahisi kusema kwamba mnaweza mkajenga nchi mbili zinakubaliana kwamba tunaenda kutafuta pesa pamoja, tunaanza ujenzi, tunatengeneza standards zetu. Sisi kama TRC ndio ni procurement entity, kwa maana yake Burundi waliamini serikali yetu, na serikali kupitia TRC ndio maana tunafanya procurement, manunuzi hata ya nchi ya Burundi. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu si vitu ambavyo vinatokea kiurahisi, kwamba nchi mbili zinakaa kwa pamoja. Lakini umezungumzia kuhusu thamani. Thamani nafikiri ukiweka katika dola inaweza ikawa rahisi zaidi, kwa sababu kwa Tanzania kutegemea na exchange rate tunayotumia, ukitumia labda exchange rate ya 2500 unazungumzia around kama trilioni 5.38, na ukitumia kidogo inaenda mpaka trilioni 5.6. Kwa hiyo ni tegemea na exchange rate, lakini kwa maana ya dola mkataba ambao tumesaini ni dola bilioni 2.145. Naweza ukaiconvert sasa. Burundi na wenyewe wakiconvert watapata matrilioni yao kule. Ya, kwa hiyo ndio mkataba. Na una maana kubwa sana. Unajua hatujengi reli tu. Tunakuwa driven na sababu kwa nini tunajenga reli. Kwamba kwa nini sasa hivi wakati huu tunaenda Msongati. Msongati kwa wale ambao hawajui ni kwamba Msongati yale ni machimbo. Kuna milima ya Msongati. Ile milima ya Msongati ina nickel. Kutokana na exploration ambayo tunazo ripoti zake ni kwamba wanaweza kufanya mining for the next 100 years, miaka 100 inayokuja. Hicho ndio kilichotufanya hasa twende Msongati. Lakini Msongati vile vile ndio njia ya kwenda Kindu, kwa sababu wenzetu wa DRC na Burundi tunavyozungumza sasa hivi kuna studies zinaendelea, wameshalipa pesa za nafikiri wameshafika 50% sasa hivi. Walishamlipa toka mkandarasi almost 50% ya consultants anayefanya feasibility studies zile. Kwa nini Kindu? Kwa sababu Kindu kuna reli pale ya kwenda Lubumbashi. Na Lubumbashi unapozungumzia kopa, cobalt ni Lubumbashi hiyo. Kwa hiyo tunaangalia kwa maana ya kwamba strategically ni namna ya kuingia Kongo kiurahisi. Kwa hiyo tumeenda kule kwa sababu za kibiashara, za kiuchumi. Kwamba yale madini yote tutakuwa na mizigo sio tu ya kutoa Msongati kupeleka nchi za nje, lakini vile tutakuwa na chemicals ambazo zitakuwa zinatoka huko nje kupeleka kule kwa ajili ya mining. Kwa hiyo tunatafuta mzigo. Na reli yetu jua ilikuwa ni reli ya mizigo. Ndio maana hata nini uzito wake ni mkubwa kidogo. Ndio reli pekee ambayo ina uzito hali ya juu kuliko reli yote Afrika. Na kwa sababu thinking ya waasisi wetu ilikuwa ni wana target zaidi machimbo yale ya nickel, kuna mengine tunaenda mpaka kule Kongo, kuna cobalt, kuna copper, zile ni metal, heavy metal. Kichuma kidogo tu unakuta kwamba kinakuwa kizito sana. Kwa lazima muwe na reli ambayo inaweza kahimili huo uzito. Yes.
Sawa sawa. Na mtazamaji, mkurugenzi anapozungumzia madini ya nickel, ni madini ambayo yanatumika kama malighafi kwa ajili ya kutengenezea vitu kama mabetri
Ya magari, yes.
ya magari, ya simu, na kwa kuzingatia teknolojia na ulimwengu unaokuelekea hivi sasa, kwa maana ya nishati safi, matumizi ya magari yanayotumia umeme, unaweza kuonyesha namna gani reli hii inaweza ikawa muhimu na inaweza ikawa na mchango mkubwa kwenye kurahisisha mizigo na uhakika wenyewe wa upatikanaji wa mizigo hiyo.
Katika Ndio. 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 Ndio.
Sasa wakati fulani tuliwahi kusikia wataalamu wakisema kwamba bado nchi za Kiafrika ukiziangalia ule uwiano wa kufanya biashara baina ya zenyewe kwa zenyewe bado uko chini sana.
Ndio.
Sasa tunaona reli hii, tukiangalia reli kama kiungo muhimu cha ama kichocheo muhimu cha biashara, na inakwenda kuunganisha nchi hizi mbili za Tanzania na Burundi.
Ndio.
Labda namna gani mnatazama Reli hii itakwenda kuchochea sasa na kusisimua biashara kati ya nchi za Afrika?
Yeah. Hii reli ni muhimu sana na inaweza symbolic kwa maana katika ndani ya nchi. Nchi yetu ndani ya Afrika au ndani ya East Africa yenyewe na ndani ya SADC ni symbolic kwa sababu ukiangalia reli nyingi ambazo zilijengwa huko nyuma miaka zaidi ya 100 iliyopita na nyingine miaka ya 70 kwa maana ya kuunganisha na nchi zingine. Lakini katika karne hii mpya, karne ya 21, nafikiri ndio itakuwa reli ya kwanza kabisa ambayo tunajenga sisi kama Afrika tuko na intention ya kuunganisha na nchi zingine. Kulikuwa na reli ya Tazara ambayo ilijengwa kwa wakati ule. Sasa umezungumzia mambo intertrade, kufanya biashara ndani ya Afrika. Kwa sababu you see value creation kwenye taifa lolote ni biashara. Yani hakuna mbadala na hilo. Lazima mfanye biashara. Ili kupata hii nini, ku leverage geographical position yetu, tunahitaji kuwa na usafiri ambao niko much more reliable. Ukiangalia kwa mfano reli tunaojenga sasa hivi ilikuwa ni mawazo ya walikaa marais watatu wakati ule, kwa sababu Rwanda, Burundi zilikuwa hazijakuwa part ya DRC, Somalia zilikuwa hazijakuwa part ya East Africa. Ulikuwa ni mzee Museveni, mzee Mkapa na Mwakibaki wakati ule, mzee Mwakibaki marehemu ndio walikaa. Museveni yuko hai, lakini wawili walishatangulia mbele zake. Walikaa wakakubaliana kwamba new development yote inayokuja sasa hivi tujenge standard gauge. Na kwa nini standard gauge? Kwa sababu concern yao kubwa ni mobility, ili watu waweze kufanya ku trade ndani ya East Africa ni lazima kuwa na mobility. Sasa unapozungumza mobility, maana yake kwamba tuwe na train ambazo zikatoka Dar es Salaam zikaenda Nairobi, zikaenda Kampala, zikarudi Mwanza, zikaja huku. Kwa ni lazima tufikirie standard. Tuwe na standard na standard gauge, kwamba treni yote inaweza ikapita pale. Kwa hiyo ilikuwa ndio concept kubwa. Lakini hata vile vile agenda ya Africa 2063 if I'm not mistaken, na inazungumzia integration ya Africa kwa ajili ya kuwezesha kufanya nini? Kufanya biashara. Na hiyo nafikiri that's a magic kwamba tunapozungumzia soko la Afrika la watu trilioni 1.4 sasa hivi ninavyoambiwa kwa statistic, pengine inaweza kuwa 1.4 trilioni a billion na ushare. Hii population haitakuwa na maana yote kama hakuna integration ndani ya Afrika. Na integration hatuwezi kuwa na tukaifanya kwa mkupuo. Lazima tuanze katika regional. East Africa, how much tuko integrated ndani ya SADC, tunaunganishwa zaidi na Tazara, lakini ndani ya SADC tuko integrated kiasi gani? Then it keep on growing kwenda sehemu zingine. Lakini huwezi ukafanya biashara kama hakuna proper system ya logistic.
Sawa sawa.
Otherwise itakuwa ni porojo tu kwamba tunataka tuendelee, lakini we have to do something.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Reli na Matukio, tunaendelea na tuko hapa tukiketi na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, tukuzungumza kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, hasa kipande cha kutokea Uvinza mpaka Msongati nchini Burundi, kipande ambacho kinaunganisha nchi mbili zilizoko katika ukanda huu na jumuiya ya Afrika ya Mashariki, mkataba ambao umesainiwa hivi karibuni, kipande hicho chenye jumla ya kilomita 282.
Na yes.
Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Hassan Bonde pamoja na Agustino Bulegea. Tunaendelea na mazungumzo yetu na mkurugenzi mkuu. Sasa mkurugenzi, tutoke kidogo huko na tukiendelea na mazungumzo haya, nakumbuka wakati waziri wa miundombinu wa Burundi akizungumza kwenye hafla ile, alieleza namna ambavyo kwamba wao kama wa Burundi pengine hawakuwa na sababu ya kuiamini TRC, lakini hii imeonyesha ni kwa namna gani nchi hizi zinaaminiana, kwa maana ya kwamba hata mchakato wenyewe wa manunuzi umesimamiwa na TRC kwa 100% wakiamini TRC kwa kiwango hicho.
Ndio. Ndio.
Utakumbuka ya kwamba katika tuseme mission au maono ya TRC ni kuwa mtoa huduma nambari moja wa huduma za reli barani Afrika.
Barani Afrika.
Labda kiasi cha kuaminiwa namna hii na nchi nchi nyingine, kwa maana nje ya mipaka ya Tanzania, shirika kuaminiwa kwa kiasi hiki. Kwa hali ya kawaida tu mtu angefikiria labda Burundi wangekuwa na taasisi kama ilivyo TRC kwao na sisi kwa maana ya serikali mbili, lakini kuna taasisi mbili ambazo, lakini hapa TRC inatokea kama taasisi moja ambayo inaifanya kazi hii kwa nchi zote mbili. Kuaminiwa na nchi nyingine tofauti, hii inatuweka wapi katika yale maono yetu ya kuwa mtoa huduma namba moja barani Afrika kwa upande wa huduma za reli?
Ya kwanza kwa management, lakini ambao wengi ambao tumeanza kwenye ujenzi wote tuko wachache ambao wamestaafu nini hawapo. Wakumbuke kwamba tuli rewrite hii vision kwa sababu before tulikuwa tunazungumzia ndani ya East Africa na Central, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba kutokana na kile kinacho serikali inachokileta, nafikiri sisi kama shirika lazima tuwe na upana zaidi wa kusema tunaenda wapi. Kwa hiyo tusijilinganishe ndani ya East Africa. Unajua wanasema nini, ukiweka nini, tukaambiwa kwamba nini yule shark, ukimweka kwenye ndoo atabakia kwa mdogo hivi, ukimweka kwenye bahari anapoogelea
Au wazungu wanasema you are what you think of.
yes, exactly. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kufikiria kule. Yawezekana tulikuwa hatuna kufikiria kwamba itafikia nchi, na sio nchi Burundi, tunazungumza nchi moja. Kuna nchi nyingi ambazo zinajenga sasa hivi Afrika, wanakuja hapa kwetu. Yani ukitaka ukianza kuorodhesha moja, mbili, ukaishia hata tano, huwezi ukaikosa TRC. Kwa sababu hata sasa hivi na uhakika kwa Afrika ukianza kuorodhesha mashirika bora 10 kwa Afrika, TRC huwezi ukaikosa.
Pengine hichi pia ndio kinachobeba yale maono ama mawazo ya kujenga ile center of excellence pale Tabora.
Yes. Ndio. Ndio.
Labda kwa kuzingatia hicho ambacho umekisema, kwa maana ya kwamba namna ambavyo shirika linaonekana sasa hivi Afrika na haya ambayo yanaendelea, kwa mfano kama hivi ushirikiano Tanzania na Burundi kwenye ujenzi wa reli, hii inajenga nini kwa vijana wataalamu wa Kitanzania katika eneo la reli?
Ndio. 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 Ndio.
Wapi inatupeleka?
Ya kwanza kwa vijana, unajua kwa mfano wakati tunafanya ujenzi huu, 49% ya wataalamu, nazungumzia technicians na engineer, wametokea Tanzania, na 51% wametokea nje, kwa maana ya wenzetu. Contractual ilikuwa 20% watokee Tanzania na 80% watokee nje ya nchi, lakini ikawa tofauti kwa sababu obviously mkandarasi anapokuta kwamba kuna expertise kubwa hapa, anapotumia wa kwetu, maana yake hivi ni cost zake anazipunguza. Ukileta engineer kutoka UK au kutoka Uturuki au kutoka Spain, unamlipa pesa nyingi zaidi kuliko ukichukua engineer wa hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna hiyo leverage. Sasa ina maana gani? Tunazungumzia swala la ajira. So hiyo ndio maana yake hiyo. Kama tunapojenga expertise, nchi zingine ambazo zinafuatia sasa katika ujenzi, they will come to us. Najua kuna nchi ambazo wana kwenye harakati za kujenga, wamekuja kuomba engineer wa Kitanzania tuwapeleke kule. Na sisi hatuna uchoo katika hilo. Na serikali waleta hapa, tutapeleka engineer kule kwa ajili ya kunini, kwa ajili ya kusaidia. Why? Kwa sababu tungependa sana kwamba kwa sababu sisi tumekuwa pioneer, kwa sababu reli tunaojenga sisi ndio reli ndefu kuliko reli yoyote Afrika. Yani kwamba sisi wa heavyweight, sio kwamba ni tunazungumzia reli ya kilomita sio 20, 30. Tunazungumzia reli ambayo ni ndefu kuliko reli yoyote ya standard gauge Afrika. Na inawezekana hata duniani ukiweka kwenye top 10 itakuwepo. Kuna mtu alikuwa ananiambia tuko we 5. Yeah. Kwa hiyo kwa maana ya mtandao wetu mrefu wa standard gauge. Kwa hiyo maana yake ni kwamba we have to think big. Unavyojifikiria ndio watu wanakuwa kwenye benchmark hiyo. Vijana, they have to be very aggressive kwa sababu baadaye Africa itahitaji expertise, wa reli, consultants. Tuna kampuni ambayo tulijitahidi sana kuweka kampuni za Watanzania hapa ziwe part ya consultation. Tunataka wale kama wanasikia kwamba kuna Burundi au Rwanda au Uganda au Kenya wanataka kujenga, ziende taasisi za Kitanzania zikasimamia consultation kule.
Sawa sawa. Turejee sasa kwenye utekelezaji wa ujenzi wenyewe.
Yeah.
Tuna nchi mbili, Tanzania na Burundi, TRC ikisimama hapo chini yake.
Ndio. Ndio.
Utekelezaji utakwenda namna gani? Nikirudia yale aliyoyazungumza pia Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa katika hafla ya utiaji saini ya kwamba Maelekezo ya TRC kusimamia viwango katika usalama na ujenzi wenyewe. Labda namna gani shirika limejipanga katika kuhakikisha haya yote yanafikiwa katika kipande hiki chenye kilomita 282?
Cha kwanza ni kwamba tuna timu ambayo iliundwa serikalini. Na sisi TRC tuko katika kwenye hiyo timu tuna lead, lakini na wizara yetu. Kwa hiyo timu ni muhimu sana kuendelea kuwepo kwa sababu tumeanzia kuanzia kwenye feasibility study. Ujue kwamba feasibility study ya kutoka Uvinza kwenda Musongati ilifanywa na serikali ya awamu ya 6. Before plan ilikuwa ni kwamba tuingilie Rusumo na kuja Keza tuenda Musongati. Kwa hiyo ikaja ikabadilika plan sasa, baada ya kuingilia Keza kwenda Musongati tunaingilia Uvinza. Kwa hiyo ilibidi tufanye study ya kwenda Musongati mwaka juzi, isha mwaka juzi. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo timu. Lakini kwa maana ya expertise, kwa sababu standard hizi tunataka reli employment requirement ambayo tumeshapata mkandarasi tayari tulizompa. Standard zetu zinafanana, ni reli ya umeme standard gauge, tutatumia signal nini European level 2. Kwa standard zote zinafanana. Kwa hiyo expertise kubwa, kwa maana practical expertise bado itahitaji sana Tanzania. However, ni lazima tuwajengee uwezo wenzetu wa Burundi. Kwa sababu tu obviously sisi kama ambao tumepata bahati ya kutangulia, ni lazima sasa vile vile tu empower wenzetu vile vile, ili inapokuja kwenye operation na kufanya maintenance tutakuwa tunafanya pamoja nao.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, tulikuwa tukizungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa, na tulikuwa tukiangazia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, tukijikita zaidi katika mradi wa kipande cha kutokea Uvinza nchini Tanzania mkoani Kigoma mpaka Musongati nchini Burundi. Mradi ambao hivi karibuni mkataba wake ulisainiwa ukigharimu zaidi ya shilingi trilioni 5 za Kitanzania, urefu wa jumla kilomita 282 zinazounganisha nchi hizi mbili. Lakini awali mkurugenzi mkuu amezungumza pia kuhusiana na maendeleo ya uendeshaji kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro hadi kufikia Dodoma, ambapo uendeshaji wa reli ya kisasa umekwisha anza na Watanzania wanafurahia huduma ya usafiri kati ya mikoa hii mitatu na maeneo ya katikati. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea pamoja na Hassan Bonde kutoka hapa makao makuu ya shirika la reli Tanzania Dar es Salaam. Kwa heri kwa sasa na tukutane wakati mwingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya reli na matukio.